Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi ya Nilikupenda Ukanitenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Mtunzi ni Miss MUKHSUMI. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Karimu akapanda gari na kuondoka. Kila mtu alibaki kwenye mshangao mkubwa sana. Hasasa upande wa wazazi wake pamoja na ndugu zake walikuwa kwenye hali ya aibu kwa sababu kitendo alichokifanya Karimu kwa mchumba wake Najma ni sawasawa na kuwavua nguo. Wote walionekana kwenye muonekano wa kukosa pa kutazama kutokana na aibu, lakini pia aibu ilikuwa kwa Najma kwa sababu ubishi wake ulimponza na kutompa nafasi Karimu ya kupumzika. Mama Najma hakuwa na neno zaidi ya kumchukua binti yake na kuondoka zao. Shughuli ilivunjwa. Wazazi wa Karimu walijikuta wakiwa kwenye hasara kubwa ya kupoteza vyakula na vinywaji, kwani wageni waliondoka bila kula. Karimu atakuwa na tatizo, hawezi kufanya mambo kama haya, Baba Karimu alimwambia mke wake wakiwa wamekaa kiunyonge sebleni. Yaani sielewi kabisa, mimi sielewi. Tunatakiwa tuongee naye, Baba Karimu alimwambia mke wake, kisha akanyanyuka na kuondoka zake. Upande wa Naiya, baada ya majirani zake kuondoka na kubaki na rafiki yake ambaye alikuwa akiishi karibu naye, alinyanyuka kisha akamwambia, Ashura, nikuulize kitu. Ashura alimtazama Naiya kisha akamwambia, niulize. Naiya alimgeukia Ashura kisha akachuchumaa na kumshika mkono na kumuuliza, mara ya mwisho mwanangu ulimwona kwenye hali gani? Naiya alimuuliza Ashura kwa sababu Jasmine alikuwa anashinda kwa Ashura wakati mwingine yeye anapokuwa kwenye biashara zake. Nakumbuka alinifuata akiwa na marafiki zake baada ya kurudi shuleni. Nilimpa chai na maandazi, lakini ajabu Jasmine alikataa kula. Ila aliniuliza, nikila mimi mama yangu atakula nini? Nilimtazama na nikamwambia, mama yako tayari ameshakula, wewe umetoka kusoma, kula, sawa mtoto mzuri. Lakini ajabu Jasmine alitabasamu alafu akaniambia, nampenda sana mama yangu, sijawahi kumwona baba yangu akinitafutia chakula kama watoto wenzangu. Mama yangu anawauzia watu chakula ili apate hela kunipeleka shule. Hana muda wa kusuka kama wamama wengine, hana muda wa kupumzika. Natamani siku moja apumzike na mimi nipumzike. Natamani nimpe nafasi mama yangu kupumzika kwa sababu najua anateseka kwa ajili yangu. Maneno ya Jasmine kiukweli yalinishtua sana na kushangaa kwa sababu umri wake na maneno aliyoyaongea yalikuwa tofauti, na ndipo nikamwambia, hapana Jasmine, mama yako anatafuta hela kwa ajili yako na yake, sio kwa ajili yako peke yako, sawa? Kwa hiyo ukisema umpe nafasi mama yako apumzike kutafuta, unakosea kwa sababu yeye anahitaji kula na kuvaa na mahitaji yake mengine muhimu. Umeelewa Jasmine? Jasmine alinitazama kisha akaniambia, nimekuelewa mama mdogo, lakini mama anakataa kuolewa kwa sababu yangu. Natamani niende mbali au nisiwepo duniani ili mama aolewe. Kwa nini hataki kuolewa ili na yeye apumzike, awe kama mama wengine? Mamdogo, leo naenda kumwambia mama akikubali kuolewa na mimi niwe na baba kama watoto wengine. Mamdogo, leo naenda kumwambia mama akubali kuolewa na mimi niwe na baba kama watoto wenzangu. Kisha Jasmine aliondoka. Nilijaribu kumuita lakini hakujibu, na nikamuona kwa mbali akiwa na wenzake. Nilitafakari sana maneno ya Jasmine na kuamua kuyaweka moyoni ili nikija kukutana na wewe nikuambie, ikiwezekana nikushauri kama kuna mtu anahitaji kukoa ukubali kwa ajili ya mwanao. Ashura alimaliza kuongea na kumwachia Naiya machozi yakimtoka. Mara ya mwisho mwanangu aliniamsha na kuniaga na kwenda shule. Nilimtazama sana, sijui kwa nini. Ndipo akaniuliza, mama, unaumwa? Kutokana na uchovu wa usingizi pia siku iliyotangulia nilichoka sana, nilichelewa kuamka. Jasmine alishangaa na akaniuliza hivyo hivyo tena, ila niliamua kumjibu, hapana mwanangu, Alafu mbona sketi yako hujaifunga vizuri? Nilimuuliza huku nikinyanyuka kutoka kitandani na kumfunga vizuri sketi yake, kisha nikachukua 1000 na kumpatia. Alafu nikamwambia, hii ukanunue uji ukifika shuleni, alafu pesa inayobaki utanunua unachotaka, na ukirudi shule upitie kwa mama yako mdogo unywe chai, sawa? Nilimwambia kisha nikambusu juu ya paji lake la uso, kisha nikamwachia. Ndipo Jasmine alisimama na kunitazama kwa muda huku akiachia tabasamu. Sikujua kama ndio ilikuwa mara ya mwisho kuona tabasamu la binti yangu mpendwa. Sikujua, laiti kama ningejua ningebaki na mwanangu nyumbani. Jasmine ameniacha na maumivu moyoni ambayo yatachelewa kupoa. Jasmine amekufa angali mdogo. Jasmine ndo furaha yangu. Da, namshukuru Mungu kwani ameniachia historia yenye maumivu na isiyosahaulika. Ashura alimsogelea Naya na kumfuta machozi kisha akamwambia, pole sana, hutakiwi kulia. Unalia kila baada ya saa moja. Unatakiwa kumwomba Mungu akupe nguvu na subira. Baada ya maneno hayo, Naya alitabasamu na kumkumbatia Ashura. Kilikuwa kipindi kigumu sana kwa Naya kumsahau mwanaye. Taratibu siku zilisogea na hatimaye miezi miwili. Naya aliamua kurudi mihangaikoni kwake kila siku kwa ajili ya kutafuta riziki, na safari hii alikuwa na uchungu mkubwa wa kupata mafanikio. Siku moja aliwaita wafanyakazi wake na kuwaambia, hali kama mnavyoiona, kwa naomba mjitume sana ili kuteka wateja. Chakula kipikwe vizuri na mazingira ya mezani yawe safi. Muwahi kuja ofisini, hakikisheni mnatoa huduma kwa wakati. Sawa? Sawa dada. Siku hiyo Naya aliamua kuwaacha wafanyakazi wake na kurudi nyumbani kwani alikuwa anajisikia vibaya. Baada ya kurudi hali ilizidi kuwa mbaya kwani kichwa kilikuwa kikimuuma sana. Naelekea hospitali kupima kwa sababu kichwa kinaniuma sana. Alimpigia simu jirani yake Ashura. Pole mwaya, mimi nimetoka, ningekuwepo ningekupeleka. Usijali, mimi nitafika, ila ukirudi mapema wafanyakazi wangu wakija waambie tutaonana kesho. Sawa. Naye alikata simu na kuelekea hospitalini. Baada ya kufika hospitali alikutana na Daktari Abdullah, kisha akachukua vipimo na kumwambia, huna tatizo lolote, kwa hiyo nitakuandikia dawa za kuondoa maumivu ya kichwa. Naye alimwangalia na kumwambia, sawa, nashukuru. Baada ya daktari kumwandikia dawa alimuuliza, Naya, samahani, naweza kukuuliza swali? Naye alimtazama na kumwambia, bila samahani daktari. Hivi baba mzazi wa Jasmine yuko wapi? Ameshafariki. Kwa hiyo baada ya baba Jasmine kufariki, hukuolewa au kuishi na mwanaume yoyote? Sijawahi kuishi na mwanaume yoyote. Pole kwa matatizo Naya, lakini samahani kama nitakukwaza, ila nilikuwa na ombi moja. Ombi gani? Nina rafiki yangu anaitwa Twaa, anatafuta mke. Kwa naomba ulifikirie jambo hili kiupande wako, kwa sababu najua unapitia wakati mgumu sana. Sipo tayari, alijibu kwa ufupi Naya, kisha akaondoka zake na kumwacha daktari amtazame na kusikitika. Naya alitoka kwa hasira hospitali na kushika njia ya kurudi nyumbani kwake, lakini ghafla aliyakumbuka maneno ya Ashura kwamba binti yake alikuwa anataka kumwambia akubali aolewe ili awe na baba kama watoto wenzake. Naye alijikuta akiishiwa nguvu na kupunguza mwendo baada ya kukumbuka mtoto wake. Alipiga hatua polepole huku ikimjia taswira akiwa na mwanaye kwenye ufukwe. Mama, kwa nini mimi sina baba? Naye alimtazama na kumwambia, baba yako amekufa mwanangu, naomba usinikumbushe kuhusu baba yako. Jasmine alimtazama kisha akamwambia, kwa nini usinitafutie baba mwingine mama? Shuleni nafeli kwa sababu sina baba. Naye alimtazama na kumuuliza, we mtoto unasemaje? Unafeli kwa sababu huna baba? Jasmine alimtazama na kumwambia, ndiyo mama, mwalimu wetu akasema ufaulu wa mwanafunzi unachangiwa na malezi ya baba na mama. Ilibidi naye amshike Jasmine mikono yake na kumwambia, sio kweli mwanangu, Hata mimi mama yako natosha kukupa malezi. Jasmine, usihuzunike kwa kukosa baba kwa sababu hujui kilichokuwa nyuma ya pazia. Ghafla taswira ile ilipotea usoni mwa Naya. Alisimama akiwa kando kando ya barabara na kujisemea, najua bado upo hai baba Jasmine, lakini wewe ndio chanzo cha kifo cha mwanangu, kwa sababu alitamani awe na baba kama watoto wenzake, lakini alishindwa. Mwanangu alikataa kula ili aje aniambie nikubali kuolewa apate baba, na hatimaye kifo kimemkumba. Baba Jasmine, umenisababishia machungu na lazima machungu haya uyapate. Naya alifuta machozi ambayo yalikuwa yanaanza kumtoka na kurudi nyumbani. Moyoni aliweka azma ya kumpa machungu baba Jasmine, kwani aliamini kifo cha Jasmine kimesababishwa na yeye, kwani Jasmine alikufa na dukuduku moyoni kwa kutaka mama yake aolewe. Wakati Naya anakaribia kufika nyumbani kwake, ghafla alishtuka akishikwa mkono na mtu na kumfanya ageuke ili amtazame mtu huyo. Samahani Naya. Kabla mtu huyo hajamaliza kuongea, alikatishwa na Naya ambaye alimuuliza, nani kakupa ruhusa ya kunishika? Samahani. Sikiliza, kwanza nakukumbuka wewe ni Karimu uliyemgonga mwanangu, kwa hiyo sioni sababu ya kunizoea zoea. Umesikia? Naya alimwambia Karimu ambaye alipiga goti moja chini kisha akamwambia, Naya, nakuahidi sitojenga mazoea na wewe endapo utanisamehe. Naya, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Naya alimsukuma Karim bila kujali na kumfanya Karimu aangukie matope, kwani ardhi ililowa na mvua za mara kwa mara. Mtu mwenye hadhi yake alijikuta akiangukia matope na kuchafua nguo zake. Naya alisimama kisha akamwangalia, kisha akamwambia, ukiendelea kunifuatafuata nitakuaibisha. Naomba fanya mambo yako, achana na habari zangu. Kisha Naya akaelekea nyumbani kwake. Karimu alisimama na kuona baadhi ya watu wakimtazama, lakini hakujali zaidi ya kuelekea kwenye gari lake na kuondoka zake. Najua huwezi kunisamehe Naya, lakini wewe una thamani kubwa sana katika maisha yangu. Licha ya kupoteza maisha ya mwanao, lakini najua Mungu ana sababu zake. Alijisemea akiwa kwenye gari lake akielekea nyumbani kwake. Ni muda mrefu ulipita tangu alipotengana na Najma siku ya harusi yao. Baada ya kufika nyumbani na kuingiza gari lake ndani, alishangaa baada ya kumuona Najma akiwa amesimama mlangoni akimsubiri. Najma. Karimu alistaajabu, ndipo Najma akatabasamu kisha akaongea. Ndiyo, mimi. Najua unashangaa kwa nini nipo hapa, lakini nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Karimu alimtazama kisha akamuuliza, sababu gani? Bila kuchelewa, Najma akamwambia, wazazi wangu wanakuhitaji nyumbani. Karimu alitabasamu kisha akamwambia, nenda ukawaambie sina muda wa kuonana nao. Alafu sikiliza binti, nikueleze ukweli. Mimi sijawahi kukupenda wewe. Ni nguvu ya wazazi wetu tu. Tayari nimeshaongea na wazazi wangu, bado wewe ukaongea na wazazi wako kuwa sisi hatukupendana, tumeachana. Najma alimtazama kisha akamwambia, lakini Karimu, mbona mimi nakupenda? Rudisha moyo wako kama zamani Karimu. Kama hukuwahi kunipenda, kwa nini ulikubali kunioa? Ina maana ulipanga kunidhalilisha? Karimu, tafadhali usifanye hivyo. Nakupenda mwenzio. Karimu alimsogelea na kumwambia, unakumbuka siku ya kwanza tuliongea kuhusu ndoa? Najma alivuta kumbukumbu kisha akamjibu, nakumbuka ndio. Nilikwambia nini? Uliniambia kuwa huna furaha katika maisha yako na ndio maana wazazi wako waliamua kuongea na wazazi wangu ili tuoane. Nilikuuliza kwa nini huna furaha, ukaniambia kuwa ni historia ndefu sana. Basi, hiyo ndo sababu tosha inayopelekea nifanye maamuzi haya. Najma, wewe ni mwanamke mzuri sana. Unahitaji kuolewa na mwanaume mwenye upendo wa dhati kwako na sio mwanaume ambaye hana upendo na wewe. Najma, naomba ukawaeleze wazazi wako kuwa mimi sipo tayari kufunga ndoa na wewe. Nadhani tumeelewana. Najma aliondoka huku akiwa na machungu moyoni. Hakutaka kabisa kumpoteza Karim kwani alikuwa anampenda kwa dhati. Hakujua aliingiliwa na nini Karim kiasi cha kuvunja maamuzi ya kuoana. Tayari alijihisi vibaya na kwamba huenda alikuwa mbaya na hana hadhi mbele ya mwanaume. Alipofika nyumbani alikatiza sebleni bila kumsalimia mtu na kuingia chumbani kwake, kisha akaufunga mlango kwa ndani.
Kitendo hicho kilimshtua sana mama yake na kunyanyuka, kisha akaelekea mlangoni na kumgongea. Ajabu, hakujibiwa zaidi ya kusikia sauti ya chini ya kwikwi ya mtu anayelia. Najma, unajua nini binti yangu? Hebu fungua mlango. Najma, tafadhali fungua mlango mwanangu. Kimya kilitawala, ndipo mama Najma akatoka mlangoni na kumsogelea mumewe kisha akamwambia, nina hofu juu na huyu mtoto. Kwa nini ajifungie alafu analia? Baba Najma alimtazama mkewe kisha akamwambia, bila shaka alikotoka hakuna usalama. Mama Najma akaamua kumfuata mlinzi na kumwambia akavunje mlango wa Najma kwa sababu alihisi huenda binti yake atafanya kitu cha kuhatarisha maisha yake. Baada ya muda kupita, mlango ulivunjwa na kukutana na Najma akiwa kwenye hatua ya mwisho ya kumeza vidonge ili apoteze maisha yake. No, Najma, unafanya nini? Mama Najma alipaza sauti na kumkimbilia binti yake kisha akampora vidonge vilivyokuwa mkononi mwake. Najma, umekosa kitu gani hasa hadi unataka kutoa maisha yako? Baba, mama, bora nife kuliko kumkosa Karim. Baba alinyanyua mkono kwa hasira ili amtandike kibao Najma, lakini kabla kofi halijatua kwa Najma, mama Najma aliudaka mkono wa baba Najma na kumwambia, huwezi kumwadhibu mtu aliyechanganyikiwa. Ndio maana chizi hata akimwaga chakula huwezi kugombana naye kwa sababu hana akili timamu. Kugombana na chizi huonekana wewe ni chizi, kwani unachomwambia hakimsaidii wala hakielewi. Baba Najma alikunja sura kisha akamwambia, huu ni ujinga. Yaani unataka kujua kisa mwanaume? Mbona unajidhalilisha kiasi hicho? Ina maana wewe ni mbaya kiasi cha kuchukiwa na wanaume wote. Acha ujinga Najma. Kumbuka kutopendwa na mtu mmoja hapa duniani. Kumbuka hutopendwa na kila mtu hapa duniani. Kama yeye hakuhitaji, wapo watakao kuhitaji. Najma alikuwa analia tu, na ndipo baba Najma akatoka na kuwaacha Najma na mama yake. Mwanangu, acha Karimu aondoke maishani mwako. Huenda hana heri na wewe. Jaribu kuruhusu kuondokewa na watu ambao sio sahihi ili milango ya riziki yako ifunguke. Najma, wewe ni binti mzuri, tena mwenye mvuto wa asili, unaweza kumvutia mwanaume yoyote mwenye upendo wa dhati kwako. Mwanangu, wewe ni wa thamani. Ndio maana watu ambao wanataka kuvunja thamani yako, Mungu akaepusha na kukuweka nao mbali. Acha kulia Najma. Mama alimkumbatia binti yake akambusu shavuni. Asubuhi na mapema naye aliamka na kwenda mgawani kwake. Wakati anafungua mgawa, alipogeuka nyuma baada ya kusikia muungurumo wa gari pamoja na honi. Baada ya kugeuka, aliona gari nzuri ikiegeshwa karibu na mgawa wake, na baada ya muda alishuka kijana mmoja mwenye mwili kiasi na rangi ya maji ya kunde. Habari yako dada? Nzuri. Samani, nimeelekezwa nije hapa niulizie mahali anapopatikana Naya. Umeelekezwa na nani? Na Daktari Abdul. Naya alishtuka na kuwaza kidogo. Ina maana huyu ndo kijana anayetafuta mke, ndo rafiki yake Daktari Abdul? Mbona kama tajiri sana. Kisha akamtazama na kumwambia, Naya mwenyewe ndio aliyesimama mbele yako, una shida gani? Kijana alitabasamu kisha akamwambia, kwa jina naitwa Hassan, ila ujio wangu ni kwa ajili ya kaka rafiki yangu Amiri ambaye ana matatizo na wewe unaweza kumsaidia. Naye alishtuka na kumuuliza, matatizo gani? Hasani alikunja mikono yake kifuani kisha akamwambia, Amiri ana dada yake ambaye anaitwa Najma ambaye alitarajia kufunga ndoa miezi michache iliyopita, lakini kwa bahati mbaya mume mtarajiwa alipata dharura siku ya harusi na kuondoka. Lakini katika mazingira tofauti alimgonga mtoto mdogo na kupelekea kuvunjika kwa harusi hiyo. Lakini cha ajabu, mume mtarajiwa wa Najma baada ya kurudi nyumbani alikataa kumuoa Najma hadi hivi leo na kupelekea Najma awe kwenye wakati mgumu. Hivyo naomba utusaidie katika hili. Naya alishusha pumzi na kumuuliza, Mimi niwasaidie nini? Mtu ambaye amesababisha kifo cha mwanao ndiye mchumba wa dada wa rafiki yangu, na inavyosemekana mchumba wa Najma hayuko sawa na hawezi kumuoa Najma hadi apate ruhusa toka kwako. Hatujui kwa nini, lakini baada ya kuongea naye sana alituambia kuwa wewe ndiye sababu ya kupoteza furaha na amani ya kuishi hadi siku ambayo utamsamehe, ndio siku ambayo atarudisha amani na furaha yake. Naya alishusha pumzi kisha akamwambia, kwanza sijawahi ona mtu ambaye anajifanya mwema wakati sio mwema. Leo anataka msamaha wangu kwa kumgonga mwanangu. Hivi wote aliowakosea kawaomba msamaha? Sikiliza, nenda kamwambia afanye mambo yake kwa amani. Pia sitaki usumbufu huu. Niacheni nifanye mambo yangu. Kwanza, kama ni kukosa nimeshakosa. Habari ya kukumbushana yaliyopita sitaki tena. Nakupa onyo, nisikuone tena hapa. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Pia mwambie huyo Karim, kamwe siwezi kumsamehe hadi anirudishie wazazi wangu. Naamini unahitaji kufahamu mengi. Ili kupata sehemu nyingine, usikose kufuatilia Simulizi Mix.